Hili kongamano linahusu uendelezaji wa joto ardhi katika nchi za ukanda wa mashariki ya Afrika, ambapo katika hizi nchi zipo nchi sita ambazo ni wanachama katika huu ukanda. Nchi hizo ni Tanzania mojawapo, lakini tuna Kenya, tuna Uganda, tuna Ethiopia, tuna Rwanda na tuna Djibouti. Sasa kwa nini hapa na kwa nini Tanzania? Mwaka 2022 Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikubali ombi la shirika la kimataifa la mazingira la sisi kuwa wenyeji wa kongamano hili ambalo linafanyika kila baada ya miaka miwili katika nchi wanachama, ambao nchi wanachama hizo nimezitaja. Kwa hiyo kongamano la mwisho lilifanyika Novemba 2022 kule nchini Djibouti, na katika baada ya ile kongamano kufanyika basi tuliletewa ombi la sisi kuwa wenyeji kwa mwaka huu. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza vyanzo mbalimbali vya nishati ya umeme alikubali, kwa sababu hili kongamano lina manufaa mengi. Alikubali kwamba sisi tuwe wenyeji wa kongamano hili kwa mwaka huu wa 2024 Novemba. Sasa tupo hapa leo kwa kikao cha kwanza, tunaita mkutano wa kwanza kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kongamano hilo, ambapo mkutano unahusisha wale wanaoratibu kongamano hili, ambapo ni shirika la kimataifa linalosimamia masuala ya mazingira tunaita UNEP, kutoka Italy, lakini pia na kutoka Kenya ambao wanasimamia kwa Afrika yote, lakini pia na sisi wenyewe. Kwa hiyo mkutano huu leo ni unaanza maandalizi rasmi kwa ajili ya kongamano litakalofanyika. Kumbuke tu kwamba Tanzania tuna rasilimali ya joto ardhi takribani inaweza kuzalisha megawati za umeme 5,000. Hilo la kwanza. Sasa hiki ni kiasi kikubwa sana. Na tunazo maeneo ambayo yanaweza kuzalisha umeme huo katika nchi yetu, takriban maeneo 51 ambapo ndio yanaweza kuzalisha kiasi hiko cha megawati 5,000 cha umeme. Lakini pili, sera yetu ya nishati inataka kwamba tuzalishe umeme kwa kutumia vyanzo mchanganyiko ili tuwe na umeme wa uhakika. Mnatambua kwamba nchi yetu sasa hivi tunazalisha umeme kwa kutumia maji, kwa kutumia sasa hivi tunatekeza bwawa letu la Mwalimu Nyerere, maji tunaongeza, lakini kwa kutumia gesi, lakini pia wiki iliyopita tu tumeweka jiwe la msingi kule Kishapu, tunataka kuzalisha umeme kwa kutumia jua. Sasa tunataka kuzalisha umeme kwa kutumia pia joto ardhi. Ni katika mikakati ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wa uhakika na usalama wa umeme katika nchi yetu bila kuathiri shughuli za kijamii na kiuchumi.
Lengo kubwa ni kuharakisha maendeleo ya rasilimali ya joto ardhi Tanzania na kuangalia masoko ya gesi ya ukaa kwa maana carbon market. Baada ya hapo ni kupunguza gesi ya ukaa ambayo tunatakiwa dunia sasa hivi inaendana na changamoto ya upatikanaji wa gesi ya ukaa. Tumekuwa na changamoto ya hali ya hewa, ukame pamoja na mambo mengine. Sasa lengo kubwa tupo hapa sisi kama TGDC, kwanza kabisa ni kuhakikisha nishati ya joto ardhi inasonga mbele. Upatikanaji wa joto ardhi Tanzania unaendana na hatua tatu za kisayansi ambazo lazima uweze kuzipitia. Ya kwanza kabisa unatakiwa uwe na sayansi ya jiolojia hilo eneo husika, uwe na sayansi ya jiofizikia na sambamba na hapo uwe na sayansi ya jiokemia ili uweze kukutanika hapo. Tanzania tumebahatika, bonde la ufa la mashariki, bonde la ufa la magharibi na limekutana kuelekea kusini. Kwa Kiingereza tunaita triple junction. Maeneo yetu ni muhimu sana. Hivyo basi sisi kama TGDC ni kwamba tunakwenda kuelekea Ngozi ambako tunaenda kuchimba rasilimali ya joto ardhi. Tunategemea uwepo wa nyuzi joto pa ile sehemu takriban 250 ambazo zinatosha kabisa kuzalisha nishati ya joto ardhi pamoja na kutumia joto ardhi katika matumizi mengine mengine kama kilimo, utalii na mambo mengine yote ambayo yanaweza ukavuna gesi katika maeneo hayo.